Nuruni. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunauona mkono wako, tunaona neema yako ikitetea, ikitenda kazi ndani yetu. Baba, tunajitiisha mikononi mwako. Asante Roho Mtakatifu, naenda kutuhudumia. Karibu Roho Mtakatifu uwezaye yote, tunakukaribisha mahali hapa. Usimame nasi, katembee pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na wote tuseme amen. Yesu makofi. Tunaweza kuketi. Asante sana waimbaji, wapigie makofi waimbaji. Haleluya. Ujumbe nilionao, sema kibali. Ikiwa nimepata kibali cha kusimama mbele yako leo, niseme yale yanapaswa kuyasema. Amen. Leo nina ibada tofauti kidogo. Ibada nilionayo ni ibada ya kukuingiza kwenye msimu wa mwaka mpya. Acha uingie kwenye msimu wa mwaka mpya. Are you ready? Uko tayari? Wangapi wako tayari? Leo una neema wewe uliyehudhuria. Jiongezee makofi. Kila unaposogea mbele za Mungu na kuomba, kuna kitu kinaongezeka kwenye ulimwengu wa roho. Hata kama adui hataki, lakini kuna jambo linaongezeka. Amen. Usiwe na hofu na usiwe na mashaka pindi utakapokuwa unaomba. Amen. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaamini katika kuombewa? Wangapi? Kama uamini, uende nyumbani ukalale. Usitaabishe watu na kujaza kiti cha watu bure. Sema kibali. Ile ya 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vema hautapata kibali, usipotenda vema dhambi iko mlangoni pako, inafanyaje? Inakuotea. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema kibali. Rudia tena. Kinachosababisha ule na unywe ni kibali ulichopewa na nani? Na Mungu. Sikiliza. Sikiliza tu niongee na wewe. Si unafanya biashara? Eh? Hivi ukifanya biashara na isipate wateja, nini kinakuwa kimekosekana? Eh? Sasa unachokipaswa kukiomba ni nini? Eh? Hata ukiuza mchicha, hata ukiuza matembele, hata ukiuza karanga, hata ukiuza magari, unahitaji upate nini? Kibali mbele za nani? Za watu, sio mbele za Mungu, za watu. Mungu akupe kibali na we kibali hicho kifanyike mbele za nani? Za watu. Kile kibali kikiondoka, ume. Sikia? So kibali kikishaondolewa, huwezi kufanya chochote. Ninakuombea leo Mungu akupe kibali cha kuvuka mwaka huu. Mungu akupe kibali cha kuvuka mwaka huu. Mwaka unaokuja ukawe ni wa kibali na neema kwenye maisha yako. Ukawe ni wa kibali na neema kwa watoto wako. Ukawe ni wa kibali na neema kwa familia yako. Ukawe ni wa kibali na neema kwenye kazi unayoifanya. Mwaka huu ukawe ni wa kibali. Haleluya. Kibali kikikosa, watu wanakuacha. Usihangaike kujibrand kwa watu. Mwambie Mungu akupe nini? Kibali. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu akupe kibali.
Kwa mume wako. Yaani hauwezi kupata kibali kwa mwanaume alafu akakukataa, alafu akaenda na wewe vibaya, msielewane. Kibali kikishakuwepo lazima muelewane tu, lazima mkubaliane tu, lazima mpange jambo liende, lazima kuna vitu vifunguliwe. Kama kibali hakuna, omba unavyoomba. Kama kibali hakuna, hata mbele za Mungu kafanye maombi yote, hata kama ni ya mfungo wa miaka mingapi, upate majibu yake. So nakuombea leo, Mungu akupe kibali. Nasema Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Si kibali kiongezeke kwako. Useme kweli Mungu amenipa nini? Kibali. Yaani hakuna popote unaweza kwenda bila nini? Kibali. Kibali ni tiketi. Ni tiketi ya kuingiza mahala fulani. Eh? Ni tiketi ya kupeleka sehemu fulani. Ni tiketi ya kupeleka kwenye ndoa iliyo nzuri, iliyo njema. Kaini alipoteza nini? Kibali. Mungu akamwambia Kaini, ukifanya vizuri tu, mtu yeyote anayefanya vizuri ni lazima apate kibali. Hatupati kibali ni kwa sababu adui anatufanya tunafanya vibaya. So tukifanya vibaya, kibali mbele za watu kinaondoka, kibali mbele za Mungu kinafanyaje? Kinaondoka. Ndiyo maana Kaini alipoingiliwa na Ibilisi, Kaini hakufanya vizuri mbele za nani? Za Mungu na mbele ya ndugu yake. Hivyo kibali kikakosa kabisa. Kwa nini? Hafanyi vizuri, hatendi vizuri. Ina maana kazi ya adui ni kufanya ufanye vibaya ili ukose nini? Kibali. Una saruni, hata perfume za kichwani hauna. Mtu ametoka huko ananuka manywele, ndio anatoka hivyo hivyo, mwenyewe tu umemsuka, pua umeirefusha hivi. Ungemwambia sasa, rafiki yangu, mimi hapa saluni kwangu na kutengeneza kabla sijakusuka, na kuosha, na kuwekea ka perfume unanukia, alafu ndo unaanza kufanyaje? Yaani hiyo ni bure, hapo ka perfume ni bure, ili kesho arudi asemege, mimi nikiingia kwenye saluni ya biashara natokaga nafanyaje? Nanukie. Kusuka mwenyewe hujui kusuka, ukisuka kichwa kinauma, mtu anafika nyumbani anafumua. Nimechoka. Kuna watu wana mikono mibaya ya kusuka, akikusuka lazima ufunue. Kwani ni uongo? Hujawahi kusukwa nini? Unasema jamani, nimekutana nini? Au shetani hataki nisuke? Sio shetani. Yule aliyekusuka hana nini? Hana kibali cha kumsuka. Kwanza mwingine uliposuka tu, kuna mtu alikusuka nywele hazikuota tena, ukaamua uzinyoe. Kuna watu wanagundu mpaka kwenye mikono. Kwani ninasema uongo? Yamkini huko hapa ndio maana usemi ni ukweli. Huko hapo ulimsuka mtu akanyoa. Sasa hivi hataki kabisa. Akaapa kuanzia leo sitafanyaje? Sitasuka, kwa sababu hakuona raha ya kufanyaje? Ya kusuka. Uliharibu nywele zake. Ulipomsuka yeye tu nywele zikaanza kukatika. Kibali kafanyaje? Kikakosa. Ni kama umemtia nuksi. Eh? Lazima uwe na kibali cha Mungu. Nakwambia tu kweli. Unaweza kumpeleka mtu akawa mteja wako milele. Si mnanielewa? Yaani ukambeba mara hii. Akwambia kuanzia leo nataka wewe ndio uwe unafanyaje? Unaniendesha. Kitu cha kwanza wewe ni mkweli. Ukipigiwa simu unasema niko sehemu. Kuna mwingine anakuambia niko karibu hapa CCM, kumbe yuko Chamazi. Mpaka unajiuliza hivi huyu bodaboda akili zinasoma au? Yaani kuna bodaboda akili zinazidiwa na pikipiki alionayo. Mbona pikipiki ukipiga kiki moja inafanyaje? Inawaka. Lakini yeye hata upige simu mara 10 hawaki. Nakuja hapo hapo nilipo. Kadiri Itengenezea mazingira mabaya, unaondoa nini? Kibali. Kibali kinaondolewa kwa vitu vidogo sana. Angalia kwenye maisha yako, hakuna wezi, kuna mtu ulikuwa unamwamini kumwagiza kila sehemu. Unajua kwa nini watu wengi mnagombana na watu, mnalumbana na watu? Ni kwa sababu ya wivu, ya kuto kuona mwingine anatenda vema na we utendi vema, hauna hicho kibali cha huyo aliye nacho, unaamua umuonee nini? Wivu. Hapo ndipo uchawi unapoanzia. Hata warogani tu from nowhere. Inaanza kibali kufanyeje? Kuondoka, nalazimisha kibali wakati amefanyeje? Amekataliwa. Are you listening? Nakuombea leo, Mungu akupe kibali. Mungu akupe kibali. Nasema Mungu akupe kibali. Mwana wa Mungu, pokea kibali chako. Kila utakapoingia kibali kikaonekana. Kibali kikaonekane kama nuru, ikaangaze ndani yako. Iangaze kila utakapoingia. Unakanyaga tu mahali, kibali tayari kimeonekana. Watu wanaanza kukujua. Sio, mnanielewa? Kibali kikikosa utahangaika sana. You will fight for everybody. Utapambana na kila mmoja. Hata hawa watumishi, sisi watumishi, kuna saa inafikia hatua mtumishi anakosa nini? Kibali. Anakosa kibali mbele ya washirika, mbele za watu. Mwisho wa siku sasa, baada ya yeye kukosa kibali, anaanzisha vita ya kanisa. Kwa nini? Kwa kanisa. Anasema hilo kanisa halina hiki, hilo kanisa ni la mafuta, hilo kanisa ni la mawe. Kumbe amekosa nini? Ukipata kibali wewe, unafikiri utayaongea hayo? Yaani sawa sawa, are you listening? Eh? Yaani wewe unaweza kumpiga vita mfanyabiashara mwenzio kwa sababu umekosa nini? Kibali. Ila wewe ukipata kibali, hata huyu umwangalie. Ila yeye ndo anakuangalia. Mbona huyu anauza sana? Unamsema kwa sababu wewe ufanyiji? Uuzi. Ila ukianza wewe kuuza, na yeye atafanyaje? Atakusi. Watu hawa wanielewi yani. Yaani unamsema huyo mtu kwa sababu wewe hicho kibali alichonacho hauna. Unaona kijicho. Mwambie nako una kijicho wewe. Eh? Yaani uende kuwasema wanafunzi wenzio wakati wewe ndio wa kwanza. Mtoto wa kwanza anasemaga shule, anaongeaga, ana kelele, anapiga kelele kanisa darasani. Eh? Anarukaga juu ya madawati. Wewe nenda ukaangalie kilaza uje uone. Yeye ndo anarukaga dawati hili kwenda dawati lingine. Yeye ndo anapaaga mpaka madirishani, anapaa dirishani. Yeye ndo anaibaga mpaka madaftari. Akiona daftari liko hapo, liko hapo, tayari ameanza kufanyaje? Kuliiba, analiiba, analificha na alitumia. Akilitumia basi ameondoa hili daraja la huku juu na anatoa karatasi zilizoandikwa ndani. Anazitafuna. Vilaza wote wanakulaga makaratasi darasani. Mwa, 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 mwa. Kama vile bigiji. Sema mwanangu lazima apate kibali. Eh? Sema tena. Zinduka, sema mwanangu apate kibali. Yaani mtu yote aliyekosa kibali ni analalamikaga kila sehemu, yeye analalamika everywhere. Hata ukimpeleka wapi, yeye ni kulalamika. Unajua, yani mimi unajua siendelei, yani unajua mimi, yani kama mimi ningefanya hivi, yani kama ningekuwa kama yule nani yule, kama yule Neema, kama yule Sara, kama yule Rebeka, kama mimi ningekuwa kama John, yani mimi ningekuwa. Wewe uende wapi? Hapana. Kibali kikikosa, malalamishi yanaanza. Mungu akupe kibali wewe. Mungu akupe kibali. Sikiliza wana wa Mungu. Kuna watu Mungu amewapa kibali hata cha kuwa kiongozi hata kanisani. Alafu mnachukulia kawaida. Hapana. Hicho ni kibali kimetoka wapi? Mbinguni kabisa, kimekushukia. Tumia hicho kibali hicho hicho. Sijui kama naongea na watu. Yaani ikiwa Nacheka kwa sababu nataka niongee kitu cha maana. Kibali hicho hicho ambacho Mungu ameona akakupa nini? Uongozi. Hicho kibali hicho hicho kitumie hata kwenye maisha yako ya kawaida. Na inawezekana 100%. Kwa sababu haiwezekani Mungu akwambie wewe ni katibu, wewe ni mweka hazina, wewe ni kuhani. Alafu kwa nini madhabahuni upate kibali, alafu kwa watu wengine ukose nini? Watu wananielewa hapa? Awe ni mtu wa watu, mtu anayeweza kuitengeneza familia yake, kuijali familia. It means kama wewe ni kiongozi kanisani, Mungu amekuamini toka kwenye familia yako. Sema, unajua mimi ni mwimbaji. Nataka nikwambie unajichetua tu bure. Mwambie nako unajichetua tu bure. Ila kuna kitu ulichonacho. Ila unajisahaulisha. Ukitoka hapo unajifanyaga wewe uendai kanisani nyumbani. Yaani ni kama wewe ni mzuri kanisani. Ila ukitoka hapa nyumbani maneno unayoyaongea. Yaani hapa nikianza kupokea ripoti za watu hapa kwamba fulani amesema hiki, huyu amesema hiki, nitakesha. Kanisani hapo watu wamefanyaje? Wametulia. Ila akizunguka hivi anaongea mengine. Watu wanaumizanaga huko, yaani mpaka anashangaa. Watu wanaumizana wenyewe kwa wenyewe. Wanaambizana maneno magumu. Mimi siimbi tena. Mimi fulani amenisema. Sasa unajiuliza, wewe ulipokuwa unaenda kanisani, unanisikiliza lakini wewe si ulikuwa unaenda mbele za Mungu wewe? Na Mungu akakupa nini? Sasa kwa nini ujibadilikie wewe mwenyewe? Kama unafanya hivi unajiondolea nini? Kibali na neema unaifuta, unaifunga. Lakini ukiongea hivi yanatoka hapa yanaingilia huko. Baba tu niombee, mambo yangu ni magumu. Acha yawe magumu mpaka uyawekee grease. Na ukiweka vibaya grease, unajua chuma kikisha nani, kishaota kutu kinafanyaje? Kinakatika, utakatika wewe. Mwambie Mungu, ikiwa umenipa kibali cha kuimba mbele zako, nipe hivyo hivyo kibali cha kusimama kwenye kazi zangu. Hivi mnanisikia? Eh? Unanielewa lakini? Unanielewa lakini? Nani ananielewa hapa aseme amina? Kati ya watu ambao Mungu amewapendelea ni watu ambao wamepewa kitu. We ni mmoja wao. Yaani we baba acha tu. We baba acha tu. Kibali utaenda utalala. Utalala tu hapo. Sasa nikaongea hata muelewe. Haina kibali cha Mungu, utaenda utashinda nayo. Wanakuja wenzio wanauza, wanaondoka, we upo. Wanafanya vitu vya maana, we upo. Wanafanya mambo mazito, we upo. Hakuna kinachoendelea. Mimi nawaambiaga tu. We, ona na huyo amelala tu hapo. Nilimwambia huyo hapo. Toka nyumbani nenda wapi? Kanisani. Yanakuja sema, tumerudi tena. Kanisa Jumapili ulikuwa unachekelea kwa. Yaje Jumatatu utaanza kulia. Hey, yani unajua, yani unajua, yani unajua. Ngoja tu nikuulize swali. Nani ashaye kuanzisha biashara? Ha? Bado biashara yako unayo? Ha? Ha? Naongea na mama nani? Unayo? Inaendelea vizuri? Ha? Adui waga anatengeneza dalili hii hapa. Njoo. Njoo. Njoo wote hapa njoo. Njoo. Wewe una duka la dawa. Na huyu ana duka la dawa, lakini maduka yenu yanaangaliana. Hii lakini liko mbali, sogea tu hivi. Sogea huko. La huyu liko mbali na huyu. Kila mmoja ana nini? Ana wateja wake. Njoo.
Kumbuka zinaangaliana ofisi eh? Sasa unanitazama eh? Naongelea kibali. Ukitoka humu ndani hauna kibali, wewe cheza na mwanao. Utakula kibali cha mwanao. That's ndio maana unaona nakuwa mkali. Kama unisikilizi utakula ile kulala kwako. Huyu sasa anaangalia, ina maana huyu analiona duka la huyu na huyu analiona duka la huyu. Kila saa ana haya. Sasa wateja yaanza kumiminika kwa huyu. Miminika huku huku kwa hilo duka, miminika huko, miminika, miminika. Haya, hivi wewe ukiwa unaona wateja wamiminika hapa, unakuwa unajisikia eh? Yaani huyo sasa ana dawa gani na ambazo mimi sina? Sasa unatamani kwenda kumuuliza, kwani wewe unatumia nini mpaka wateja wafanyeje? Wanamiminika? Yaani mimi, yaani mimi, yaani mimi. Yaani sasa macho yake kila saa yako kwenye duka la nani? Hayaangalii tena duka lake, yanaangalia duka la huyu hapa. Unanisikiliza unalala? Sasa baadaye huyu akaonyesha kuvumilia. Huyu akaonyesha nini? Wakawa wanakuja mmoja baada, lakini huyu amekuja, lakini bado anaangalia huku wateja wamefanyeje? Bado wamejaa. Huyu anakuja sasa ananunua si duka la dawa, ananunua Panadol si 500. Bwana asifiwe. Huyu anaondoka. Anakuja mwingine, huyu ananunua ya buku, Panadol ya buku. Lakini sasa huyu anaangalia, mbona sasa kama napungukiwa? Mbona kama mara na huyu wakabaki wanga, huyu anastuka, mbona kumbuka, anapostuka roho ya kukata nini? Tamaa inaanza kuingia. Mara akaanza kuangalia yeye yule aliyekuwa empty sasa amefanyeje? Amejaa. Kwa sababu huyu hakuwa na experience ya kubaki empty, anaamua kufunga, anaondoka kwenda kufanya anasema, bwana, biashara imekuwa ngumu siku hizi. Sasa anaamua amwachie nafasi huyu. Lakini kwa nini huyu amepewa? Ni kwa sababu alivumilia pindi huyu akiwa amejaa, na yamkini huyu hakumkosea Mungu, baada alienda kumwambia Mungu, mbona yule anajaa sana? Kumbe Mungu anamtengenezea nini? Uvumilivu. Kwa nini huyu ameacha? Kwa sababu yeye hakuonja hilo joto la jiwe la huyu, hivi hawezi kuvumilia wakati alianza akiwa amejaa. Sasa kibali kilipoondoka na neema ikafanyaje? Ikaondoka. Nini kitakayomtokea? Anaenda anakaa. Huyu ataanzisha tena biashara? Jibu hapana. Huyu anabaki kuchanua. Hata wateja wakipungua, nenda sasa, nenda mkakae nini. Hata wakipungua bado huyu anavumilia, anasema mimi na wateja wangu. Nani ananisikia? Unanisikiliza? Unanisikiliza? Sasa ikiwa huyu hana ile roho ya kuvumilia ile, jamani, akibaki mmoja na anasema yani biashara bora nibadilishe tu biashara nyingine. Hapa ndipo mnabadilishaga biashara mpaka mnachoka. Kumbe wakati wa kuvumilia ni wakati ambapo wateja hawapo, unajipanga na kumwomba nani? Mungu. Wateja, nilifundisha siku moja hapa. Hivi wewe ukizidiwa na wateja, si utakuja kuwatukana wewe? Utawatukana. Bana, nendeni bana. Maduka si mengi, watu ninao. Unabaki tu umeganda pale. Lakini kama ulianza kama huyu alivyoanza, utawaheshimu watu.
Ndio maana Mungu huwaga na kawaida ya kumwanzisha mtu chini ili uwe na adabu. Kama hujajifunza kuanzia chini, hauwezi kuwa na adabu. Huwezi kuwa na adabu na watu. Utaona ni kawaida. Sasa Mungu amekuanzishia chini ili watu wakijaa usisahau, na usione kwa sababu wamejaa basi ndio faida. Mungu anakuambia wamejaa ni kwa sababu ya neema niliyokupa na kibali nilichokupa. Hivyo nishike kwanza mimi. Sasa haya niulize swali. Haya wateja wamejaa hapa. Kanisani unaenda? Kama ukwenda kanisani na wateja hauna, sembuse wateja wakijaa, wewe si ndio utakuwa na visingizio? Yaani mimi nina wateja wengi wananizidi mpaka kipimo. Mungu asema, kumbe una wateja wengi, ngoja nikupunguzie ili uende wapi? Kanisani. Amepunguza uende. Jamani, mbona nimepunguza lakini aendi? Anaona bora nikuondolee nini? Biashara. Anajua tu nikikuondolea biashara unaenda kwa mtumishi, unaenda kuchukua mafuta, nyunyiza. Mungu akwambia mimi sijasema unani uweke nini? Mimi ndo nimeondoa hiyo biashara. Sio shetani, sio wachawi, wala ni mimi. Umenikosea mimi, sio hao. Yaani kuna watu wengine wameondolewa vitu wakijua ni wachawi wamefanyeje? Wamewaroga. Kumbe Mungu anaviondoa mwenyewe. God himself. Shindwa kuheshimu. Yaani hii na yenyewe ni ajabu. Mwambie jirani yako na yenyewe ni ajabu. Ulimwambia tena? Mbona useme? Mwambie mwenzio kwamba na hii ni ajabu. Nikawaambia juzi kwamba kama ningekuwa na biashara, mweka hazina, ngoja tu niongee na kama mimi ningekuwa na biashara mimi, yani kanisani ingekuwa ndo nyumba yangu, kwa sababu saa ukirudi nyuma hivi, mishale inayokuja kwako huwezi kuijua, itakupiga mpaka mwenyewe utasahau na nyumbani kwenu. Mungu akupe kibali mwaka huu. Sema Mungu akupe kibali. Si upokee kibali tu mwana. Pokea kibali mahali ulipo. Pokea kibali mahali ulipo. Kibali kwenye ndoa yako. Kibali kwa watoto wako. Kibali kwa watoto wako. Kibali kwenye familia yako. Kibali kwa ndugu zako. Mungu akupe kibali. Nasema Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Ninakutabiria Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Mungu akuongezee kibali kwa jina la Yesu. Popote utakapoingia Mungu akupe kibali kwa jina la Yesu. Kibali kiwe juu yako. Sema napokea kibali. Napokea kibali kwa jina la Yesu. Wanangu wapate kibali. Waende China. Aya, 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 aya. Nabii China umeitoa wapi? Kuna mtu nimeona watoto wake wataenda kufanya biashara ya huko nje. Ukiwa umechanganyikiwa na nini? Na kazi yako na majukumu yako, uko out of your God. Alafu kilichosimama ni miungu ya nini? Ya biashara yako. So, mawazo yako yanakuwa kwenye biashara. Iko hivi, katikati ya wiki tenga hata siku ngapi? Yaani hapa tuna siku ngapi? Tatu za kuja hapa, angalau mbili. Sasa hivi tuna siku mbili. Tuna Alhamisi na Ijumaa. Hizo Alhamisi na Ijumaa njoo uombe. Ongeza mafuta. Empower your energy. Tena funga. Funga. Ukitoka hapa na upako nenda ufanyeje? We, hata jini makata hauna la kuacha wapi? Dukani. Maimuna hauna. Ila Maimuna wote ulionao wote wamekulaza, wamekunyoa kipara wote. Na wameapa kukuua. Alafu nasema mimi Jumapili ndo napata nafasi, hata kama hauna chochote cha kutoa mbele za Mungu. Go there. Receive your power, receive your energy. Alafu rudi kwenye kazi yako. Mwambie Mungu, we, nimeingia kwenye biashara yangu, nimetoka kwenye Madhabahu yako sasa nahitaji ifunguke. Anamwambia Baba, neno lako inasema tafuteni nasi tutafanyeje? Tutapata. Bisheni nasi tutafunguliwa. Eh? Eh? Ombeni nanyi mtafanyaje? Sasa nimekuja kuomba nipewe Baba. Baba la Baba, nimekuja niombe ili nipewe. Sina hela ya mtaji eti. Anakupea hela nini? Ya mtaji. Unamwambia, hey, Baba umenibariki ile baraka zako zote za rohoni na za mwilini. Sasa nimekuja kukutolea shukrani zangu Baba. Analeta nini? Shukrani. Sasa wewe unataka kuiba. Mwambie unataka kuiba. Muulize jirani yako unataka kuiba. Mbona usemi? Mwambie Mungu akupe ili kesho uje na nini? Na shukrani mbele zake. Hiki ndio nafundisha kila siku. Sadaka isiende kuzuia ibada. Inakuzuiliaje sadaka? Wakati Mungu anataka abariki kazi ya mikono yako, akubariki ili uje kwake na nini? Na shukurani. Sema amina. Mungu akupe kibali. Uwe na kibali. Yaani hebu mwambie Mungu, nipe kibali cha kuwa naenda madhabahuni pako. Nipe kibali. Sio tu Jumapili. Nahitaji nihudhurie kwenye madhabahu yako ili nisemezane na moyo wangu na wewe. Are you ready to do that? Uko tayari kufanya hivyo? Uko tayari kufanya hivyo? Uko tayari kufanya hivyo? Mungu akupe kibali. Umenisikia? Mungu unapotembea njiani unamwambia Mungu, naomba kibali chako. Hata nikifanya biashara naomba kibali. Unikutanishe na watu, nimalize kazi yangu hii, nimalize biashara yangu hii. Naomba. Ukiwa na kibali hakuna ajali. Halo? Ukiwa na kibali hakuna kuvunjika moyo. Umesikia waimbaji? Yaani natamani Mungu aje siku moja atengeneze waimbaji wazuri ambao wanapendana. Wanapendana. Wanavumiliana. Wanaongea moja, wanasikilizana. Sio watu wanaopishana. Mnajua mwalimu ni huyu, huyu ni kiongozi wa step, huyu ni anatunga nyimbo, huyu ni kiongozi. Basi kila kitu kinakaa sawa. Adui kila siku anapambana kuondoa kibali kwa watu. Unaona ndani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwaka wa pili unaachana na mume wako, unaachana na watoto, watoto wanakuwa kinyume na wewe, ndugu wanakukataa. Unajiuliza kwa nini wananikataa? Mbona ni mimi tu? Kumbe kibali kimeondoka. Nimekuja leo kukuambia Mungu anataka akupe kibali, utembee kwenye mapenzi yake. Na Yesu alikufa msalabani kwa ajili yako ili kibali chake kipate kuongezeka. Haleluya. Ukaongezewe kibali kwa jina la Yesu. Ukaongezewe kibali kwa jina la Yesu. Ukaongezewe kibali kwa jina la Yesu. Nasema kibali kiongezeke kwa jina la Yesu. Unapotembea, unapoingia, kibali kikaongezeke. Sema amina. Sema amina. Wangapi wanatamani kuwa na kibali? Kabla Mungu hajampa mtu uongozi, hata kama ni uimbaji, eh? Si ndio? Kitu cha kwanza Mungu analetaga mvuto kwa huyo mtu. Hawajanielewa. Yaani iko hivi, kabla hujapewa uongozi kanisani, Mungu analetaga nini? Analeta mvuto kwamba kila mmoja anavutiwa na wewe. Kile, yani hata kama hawakutaki lakini wanalazimika kufanyaje? Kukutaka kwa lazima. Kibali kikiondoka, nakwambia hata waliokusanyika kwa ajili yako mwanzo wanakukimbia, wanakukataa, Wanakuongelea vibaya. Nataka nifute hiyo hali kwenye maisha yako. Nataka nifute hiyo hali kwenye maisha yako. Nasema na ifutike kwa jina la Yesu. Mungu alete mvuto ndani yako. Alete mvuto ndani yako. Oh! Sema mvuto, mvuto, mvuto. Yaani hakuna watu wenye mvuto katika hii dunia kama watumishi wa Mungu. Wana mvuto. Haleluya. Waimbaji wana mvuto. Hawahitaji kwenda kwa waganga. Roho Mtakatifu aliyeko juu yao anawapaka mafuta ya mvuto. Leo nakuambukiza roho ya kuvutika kwa jina la Yesu. Uanze kuvutwa na uanze kuvutika. Unapendwa mpaka na adui zako. Hawakupendi lakini wanakuwa karibu yako. Sasa wafanyeje? Waende wapi? Hawana pa kwenda, ni hapo hapo. Yaani unakuta mtu anamchukia mtumishi lakini bado yuko humo humo kanisani. Yuko humo. Kitu cha kwanza, usimwangalie tena yule mtu uliyepoteza mvuto kwake. Yaani dawa yake ni hii. Hawajanisikia. Kama ni mmeo, acha kumtazama kwa jicho la huruma. Ukimwona mwambie habari za leo. Akwambia salama, alafu endelee na mambo yako. Kadri unavyosema ngoja tu niende nione kama mvuto umekuja, ndo kabisa unaharibu. Sasa mvuto huwa anakuja polepole na huwaga unatengenezwa kwa tabia. Bora yaani unataka kufanana kama Nabii John aliyepewaga dawa akaenda kuijaribu siku hiyo hiyo. Wewe ndio umepata mafuta leo, umepaka wala wala, ngoja niende nione kama nimeshavutika. Mungu anataka kutengenezea mvuto bibi, huwa anaweka ukuta kati yako na yule asiyekupenda, ili yule aanze kutengeneza taswira, kwa sababu anapaswa aanze kuitengeneza kabla, yani asikuone, aanze kutengeneza kweke wapi, akumisi. Yani ni uone kama uko mbali naye, ila unamtaka. Uko mbali naye unamtaka. Kila ukimwona unajitahidi kuto kumuongelesha chochote, yani uone kwamba, aone kwamba na wewe una habari naye. Akishaona hivyo yeye, Mungu anaanza kuichukua picha yako, anaisogeza moyoni mwake, anaichukua anaisogeza, anaichukua anaisogeza. Mwisho wa siku yule mtu anakuja mwenyewe. Lakini ukiona mwezi unapita, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, hata message ya kusema we kikaragosi habari haipo, we katafute mume. So na Mungu akitaka kupatanisha naye anaanzia wapi? Anaanzia ndani, anakuja wapi? Mwilini. Ndio maana omba leo, leo hii, ninaomba leo hii, mchana wa leo, Jumapili ya leo, Mungu aanze kutengeneza kibali ndani yako. Waliokukataa waanze kukukumbuka. Kumbukumbu lako iliyofutwa lianze kurejeshwa leo leo. Sasa ukishaanza kukubaliwa, usilete, usijichetue. Kujichetua ndo kitu gani? Ha? Kibali kije mahali hapo. Iwe upo shule, kibali kije mahali hapo. Iwe upo sekondari, kibali kije kwako. Uwe kazini, kibali kije kwako. Iwe kwa baba yako, kibali kianze kuja. Pokea kibali wewe. Hallelujah. Are you ready to receive? Uko tayari kupokea kibali? Ukipokea kibali, acha kuwa na maneno makali, maneno magumu. Sababu Mungu amekupenda. Yote niliyo nayo umenipendelea, Right now. Kibali kinakuja juu yako kwa jina la Yesu. Kibali cha kazi kinakuja, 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 kinakuja. Kibali cha kazi. Kuna watu wanapokea kazi leo. Kuna watu wanaenda kupokea kazi. Kuna watu wanaenda kupokea kazi saa hii. Haleluya. Eh? Eh? Wangapi wanatafuta kazi na wapate? Eh? Tafuta kazi na wapate. Mungu anakupa kazi. Mungu anaenda kukupa nini? Kazi. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Hata ufanyeje, hauna cha kushukuru. Yote Mungu amekufanyia, hauna cha kusema. Si ndio jamani? Wangapi wana shukurani hapa? Una shukurani? Eh? Mbele za Mungu unayo shukurani? Piga Yesu makofi. Tutakuwa na ibada siku ile ya Alhamisi na Ijumaa. Amen. Siku ya Alhamisi na Ijumaa tutakuwa na kongamano inaendelea. Ninawakaribisha wote ambao unahisi labda Mungu amekuacha. Nataka nikwambie Bwana Yesu anapatikana mahali hapa. Mwambie jirani yako Bwana Yesu anapatikana mahali hapa. Mwambie usiwe na hofu. Ondoa mashaka. Bwana Yesu anapatikana mahali hapa. Anaamini? Eh? Ongeza makofi yako.